Dozen Selection.
Yo, what's up Bongo Tanzania, mimi ni mchizi kichizi. Kabisa na Dozen Selection kuweza kuenjoy kema noma sana. Niko na Rosa Ree. Inakuaje?
Poa poa.
Uko vizuri?
Fresh.
Soundcheck imeua sana hivi au ndo hasira sana?
Sijui ni kujibu vipi. Ni swali.
Okay. Hilo ni swali kwamba ameingia kwenye hasira sana kwenye soundcheck. Sitakuwaje kwenye show yenyewe?
Ndio watu waje waone.
Okay.
Yeah.
Sasa kwenye soundcheck ambako unafanya huwa unazingatia nini hasa?
Of course lazima uangalie kama sound imekaa sawa, ndio maana inaitwa sound check.
Yes.
Tunaangalia kama sound ya mic imekaa sawa. Je, sound ya mic iko chini au iko juu sana au inaendana na sauti yako ilivyo. So most importantly ni hivyo.
Okay. Sasa mashabiki wa Arusha umeshakutana nao kama mara ngapi hivi?
Arusha ni nyumbani. Kwa hiyo mbali na wao kuwa mashabiki kusapoti mziki wangu, ni familia yangu.
Nyumbani, eh? Okay.
So siwezi nikasema nimekutana nao mara ngapi kwa sababu ni watu wangu wa karibu. Kwa hiyo nawapenda na every time I come, yani ni home.
Okay.
Yeah.
Sasa na nikizungumzia kwenye upande wa jukwaa, unapokuwa stejini na unapokutana nao kila wakati, wewe inakuwaje?
Noma. Arusha unajua ni tuna vibe sana watu wa kaskazini. Kwa hiyo Arusha yani siku zote inakuwaga ni bonge ya vibe. So I can't wait kuona leo itakuwaje.
Okay. Rosa bana, tutoke kwenye show kidogo, tuingie pembeni kidogo. Anachukia sana kiki bana. Ni caption moja ndefu ambayo leo sijui ilitumia muda gani. Ilitumia muda gani ile caption yako?
Niulize swali ambayo ina make sense.
Okay, sawa. Ni kwamba Rosa anachukia sana kiki sasa hivi. Mwisho wa siku ni nini ambacho kimekuonesha hivyo mpaka umekiona ikaamua kukuvuta wewe kuweza kuandika caption kama ile pale, kukataza kuona kwamba sasa hivi kiki zinatupeleka kubaya kabisa kwenye muziki wa kibongo bongo?
Ni kitu ambao ni dhahiri, kitu ambacho sio siri, kila mtu anajua na anaona. Ni kwamba watu hawajapata hiyo energy au strength ya kuweza kuadmit au kusema, kwa sababu tukiwa tunaona vitu vinafanyika au vinatendeka kwenye jamii, tutakuwa watu aina gani tukivikalia kimya? So for me nikaona nisikalie kimya kwa sababu naipenda sanaa. Sanaa ni maisha yangu, ni part ya maisha yangu, part kubwa sana ya maisha yangu. Lakini pia nawapenda wasanii wenzangu. Na pale ambapo unampenda mtu ni vizuri kumwambia. Akiondoka kidogo nje ya reli unamwambia kwamba yo, hapa tunakosea, hapa tufanye hivi tufike. Kwa hiyo for me naona kwamba tumekuwa tunatengeneza story zaidi ya kutengeneza muziki, zaidi ya kutengeneza ile sanaa ambayo tunatakiwa tutengeneze. Kama wewe ni msanii unaimba au unachana, chana, imba, tuonyeshe uwezo wako. Usituambie unatoka na mtu fulani au umeenda hoteli fulani kwa hiyo tukuone kama wewe ni mtu tofauti. No, show us your talent. Sasa hivi nimemsikia Faza Professor J anafanya sound check. Kila ngoma ni hit, unaelewa? Every song, na ameimba miaka ya nyuma sana, more than 10 years zingine. So ukiangalia nyimbo ambazo za sasa hivi za wasanii wengi wa sasa hivi ni nyimbo za kuhiti wiki moja, na zina hiti kwa sababu ya ile story ambayo mtu anakuwa anakuja nayo. So hatutengenezi legacy, tunatengeneza story. Na story ni za muda mfupi. Legacy ni ya forever. So tutengeneze nyimbo ambazo zitaishi milele ili tuionyeshe hata jamii ambayo inafuata, watu ambao wanakuja, wasanii ambao wanakuja, tuwa inspire. Sasa hivi hatu inspire mtu yoyote kwa kiki. Kiki has inspire. Kazi na ukiweka kitu kwenye jamii, kitu cha uzito, kitu cha kufanya utofauti, ndio zinabadilisha mtazamo wa watu. So let's do better.
Okay, sasa wewe kuzungumza kwamba hivyo wasanii waache kiki, tufanye muziki asilia wenyewe. Unahisi watu watakuelewa? Wasanii hasa wasanii wenzio. Unahisi watakuwa wanaelewa kila ambacho wewe umezungumza?
Kuhisi, yani ukikaa uhisihisi sana utakuwa unapoteza muda. Unafanya pati yako alafu unasogea, kwa sababu mimi sijui mioyo ya watu. Mimi na mimi pia watu hawajui moyo wangu, lakini pale ambapo moyoni mwangu kuna kitu fulani, kabla sijapost hivyo watu walikuwa hawajui Rosa anafikiria nini kuhusiana na hivi vitu au issue hizi, lakini nikaposti kwa sababu unataka watu wajue Rosa anafikiria nini na ushauri wake ni nini. So mimi sijui hisia za watu, lakini nina matumaini kwamba, na hata niliandika kwenye ile caption kwamba natumai kwamba mtaichukulia hii positively ili iweze kutusaidia kuendelea kuenda sehemu ambayo ni nzuri, kufika sehemu ambayo tunataka.
Okay. Comment zimekuwaje? 50% na 50% wanasemaje?
Imegawanyika hapo?
Nadhani ni kitu ambacho mtu anaweza kaenda akafuatilia, lakini nimeona positive feedback pia, na hiyo ni kitu ambayo siwezi nikaifumbia macho. Ina maana watu wengi wanaona, na kama watu wengi wanaona na wanakubaliana na ile issue, tuna chance kubwa ya kuweza kubadilisha hali ilivyo.
Okay.
Yeah.
Hivi Rosa hujawahi kufanya kiki kabisa?
No.
Kabisa.
Haijawahi kutokea kwa sababu mimi siamini kama mziki wangu unahitaji kiki ili uende. Mziki wangu yani ni heavy as it is. Kwa hiyo kwa nini niwekee mambo mengi? So for me, sijawahi kutamani kuwashika fans wangu kwa upande huo. Natamani niwape watu kitu ambao ni original, kitu ambao ni real. So yeah, for me
Rosa si ulifungiwa na BASATA wewe, nakumbuka kipindi cha nyuma. Ilikuwa ni kwa sababu si kiki hizo hizo au?
hapana. For me watu wanaweza wakatafsiri wanavyojua wao. Sawa, lakini for me haikuwa hivyo. Na tunaweza tukakaa tukaongea sana kuhusu issue ambazo zimepita, lakini sijawahi kuona kama imejirudia.
Yeah.
Unanielewa? Hakuna mtu ambaye amekamilika. Wewe unaweza ukamwangalia mwenzako ukasema wewe unajaribu kushauri watu wakati wewe, yeah, mimi ni mwanadamu kama wewe, lakini kama leo nikiona umekosea, ina maana nisikwambie kwa sababu na mimi unahisi kama kuna siku nilikosea.
Yeah.
Haya basi tuishi kwenye hilo kosa, tuone tutafika wapi. Mimi na wewe wote hatuendelei, unanielewa? Kwa hiyo kama I have sense in my mind, don't tell me nilikosea siku fulani, kwa hiyo nisikupe ushauri. If I have sense and you're doing something wrong, bado nitakwambia hata kama na mimi nakosea. Umenielewa? Hata kama na mimi itafika siku nyingine baada ya kukupa ushauri nikosee tena, inabidi na wewe unishauri mimi, sio uniambie wewe ulikosea pia mimi nakosea.
Okay.
Tukosee wote, wote tutakuwa wapumbavu, yani hatuendi mahali.
Yeah.
Ni kama unakunya unagaragara kwenye mavi.
Okay.
It doesn't make any sense.
Tumalize na hii hapa. Rosa, nakuona sasa hivi unaigiza bana. Imekuwa surprise sana kwangu. Una kipaji cha kuigiza toka zamani?
Mimi mwenyewe najishock kiukweli.
Au unajitafuta au?
Kesho kesho kutwa mnaweza mkashangaa na mimi nafanya mambo ya ajabu, naingia kwa nashika mic.
Aha.
Mimi Mchaga mzee. Kila sehemu ambayo ina fursa tunaenda, tunatimba, tunaua, tunachukua, we take the bag. You know what I mean?
Okay.
Yeah.
Yes, stand kwa time yako.